Ah, dadangu. Mimi nilikuwa naona hapo ulipotufikisha sina budi ya kusema tu asante dadangu kwa msaada wako wote uliotuonyeshea. Lakini pia dadangu, mimi nipende tu kutoa tena shukrani zingine kwamba hapo ulipotusaidia ni inatosha sasa. Nakushukuru sana dadangu kwamba sijawahi kuona mtu mwenye umoja kama wa kwako. Tangia jana ulipotupokea, umetustiri, usiku umepita, lakini pia umemstiri dada yangu kwa nguo zako. Mimi niseme tu asante na kushukuru sana dada yangu. Kwa hiyo kwa hapo ulipotusindikiza dada yangu, mimi naona kama ni inatosha tu, ungerudi nyumbani.
Sawa. Mungu atawasaidieni huko mnapoenda, sawa?
Sawa, asante dada.
Na vipi kuhusu hizi nguo zako?
Ah, vina shida. Mimi nimempa tu kama ndugu yangu. Wewe mwache tu aende navyo.
Basi sawa dadangu, mimi nashukuru sana dadangu.
Ah, sawa.
Sawa.
Hivi wewe unajikuta nani kwa mfano humu ndani? Eh? Unajikuta nani? Kwanza Justine hakupendi, anakuchezea tu.
Hebu stop kwanza kadi tatu. Hivi ukiangalia kati yako wewe na mimi, nani ambaye Justine ampendi? Dada unajisumbua, si unanielewa?
Kwanza nahisi mimba yenyewe umemsingizia. Hata sio mimba yake.
Hii mimba sio yake?
Ndio.
Una uhakika kama sio ya kwake?
Eh, uhakika nao kwa sababu wewe hujatulia.
Yaani ni ya babako mzazi?
Huwezi jua.
Ya babako mzazi au kaka yako?
Huwezi jua.
Kwanza ndo nasikia uko malaya mbwa huko Dangulo. Si wapi huko?
Muulize kanitoa wapi?
Kakutoa wapi kama hajakukuta huko unajiuza mbwa wewe?
Anajiuza wapi? Muulize aliponitoa mimi.
Sasa nataka uniambie hii mimba sio Justine ni ya nani, nataka unionyeshe.
Nitajua wenyewe hiyo mimba ya nani.
Yaani lazima nikuumize.
Wewe, tulieni basi. Tulieni basi. Subiri basi wewe, subiri basi. Kwani mnagombania nini?
Wewe hujui tunachogombania?
Mnagombania nini?
Hujui tunachogombania?
Nini? Tulia basi wewe, tulia basi wewe. Hebu acheni basi. Wewe.
Ajui, wewe hujui eh?
Nini mnagombania nini?
Wewe hujui tunachogombania?
Nini sasa mnagombania nini?
Wewe malaya.
Acha. Tulia, subiri, subiri wewe. Acha, tulia, tulia basi, tulieni. Wewe. Acha, acha, acha. Hivi mnagombania nini? Wewe, hebu acheni basi. Mnachogombania ni nini?
Ni wewe kinachogombania.
Nini? Nini? Nini mnachogombania? Nini? Eh? Nini? Acheni basi mambo ya kijinga sawa? Sipendi kugombana gombana. Wewe, hebu tulia. Yesu unajua kugombana? Unajua kugombana? Sasa msubiri hapa nakuja. Nyie, tulieni. Wewe. Yesu mnagombana? Yesu mnagombana? Sasa naikata.
Usikate.
Iache, nakata.
Usikate Justine.
Sasa sitaki tena mgombane.
Sawa.
Mkigombana naikata.
Sawa, tugombane.
Sitaki tena mgombane, sawa?
Sawa.
Umesikia?
Sawa, ila ongea na huyu.
Wote sitaki mgombane tena.
Sawa. Sawa.
Ukijifanya rude, mimi mwenye nimepinda jambazi masue.
Aujourd'hui aussi, c'est
Juma. Samahani, nilikuwa naomba nizungumze na wewe.
Baridi, tuongee.
Tukakae basi hata hapo, maana hivi kusimama.
Baridi.
Juma, naomba kwanza samahani kwa kupotezea muda wako, ila naomba unisikilize kwa dakika 5 tu, maana kuna jambo nataka nizungumze na wewe.
Oa, sikia basi. Zungumza unachotaka kuzungumza. Twende kwenye point babu. Nimetoka huko umeniita mwanangu. Na haraka zangu na mishe zangu mwanangu. Oa, Twende kwenye pointi, zungumza unachotaka kuzungumza. Unazunguka zunguka kona kona kona. Oya babu, ongea basi.
Sawa, naongea. Mimi iko kitu ambacho nilikuwa nataka niongee na wewe ni kuhusu dada yako Kidawa. Dadako mimi ndo nilikuwa nakaa naye kwa kipindi chote hicho ambacho ulikuwa unamtafuta. Alikuwa anaishi na mimi. Ila kuna tatizo lingine ambalo limejitokeza. Juzi hapo tulienda hospitali. Sasa wakati wa kurudi nyumbani nikamwacha nje ya nyumba yetu. Kuna kitu mimi nilisahau hospitali. Sasa nilivyorudi sikumkuta Kidawa, nimeingia mpaka ndani nimemtafuta sijamuona. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nikutafuta wewe kakake, tushirikiane wote kumtafuta.
Huyu mwanamke haiwezekani aseme kwamba alikuwa anakaa na dadangu, akati dadangu nimemkuta katika matatizo mazito sana. Au huyu sister ndo atakuwa ananifanyia michezo, na ndio maana kwa kipindi kirefu amekuwa ananifuatilia sana. Kwa hiyo ina maana lengo lake ni kwa ajili ya kumteka dadangu na kumpeleka kwa Madevu. Oya, itakuwa michezo hii. Hii itakuwa ni michezo. Ni michezo hii. Sasa subiri. Oya, sikia, njoo hapa. Tulia. Sikia babu, we mchumba tu afu we mrembo mwanangu, I like. Sikia kodi babu. Istifani mjani chikipaji mwanangu. Oa, pigo unazofanya mimi nazielewa. Hiyo michezo. Hiyo michezo mwanangu. Sikia. Michezo mnaoleta wewe na Madevu mimi naijua. Kwa hiyo sister yangu kila siku mimi naenda, narudi, naenda, narudi. Dakika za mwisho unakuja kuniletea michezo mwanangu. Oa, mimi mtoto wa town, hii Bongo Land. Boss anasema kama tuko Bongo mani. Oa, sikia babu, hii Bongo mani babu. Sikia. Michezo unaoleta wewe na Madevu mimi naelewa moja mpaka mbili. Kwa hiyo sister yangu ukaamua umlee, umlee, umpeleke, umpeleke, dakika za mwisho ukampeleka kwa Madevu mwanangu. Ukamfanya sister yangu mimi kitoweo. Oa, sikia eh. Hiyo michezo unaoleta mwanangu, mimi mtoto wa town kitambo. Oa, sikia. Kuanzia leo mwanangu, sitaki umshoboke shoboke sister yangu. Sitaki kuwa karibu na sister yangu mwanangu. Wapotea kunguni wewe.
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila.
Mganga, yaani usiku huu nimeshindwa kulala, nimeamua nije tena kwako hapa. Yaani nasumbuliwa sana. Nimeamka usiku hapo sasa hivi nimekuja kwako nisaidie mganga. Naomba tu nisaidie. Hivi kwa nini mimi tu mganga, kwa nini mimi tu? Eh? Basi hivi vitu vyako vitoe basi kama vipi? Toa hivi vitu vyako uchukue basi, nibaki domo zege tu, yani nishindwe hata kutongoza mademu. Toa vitu vyako. Tena shika kabisa vitu vyako, shika hivi hapo. Ah, shachoka mimi bwana.
Wewe toa hivyo vitu hapo. Toa hivyo vitu hapo. Vaa hivyo vitu. Nilishakwambia toka mwanzo, kuwa makini kwa kila unachokifanya, lakini hukuelewa. Kuwa makini na jamii inayokuzunguka, kuwa makini na ndugu zako, hukulielewa hilo. Unanilaumu nini sasa hivi? Sikiza sasa nikwambie kitu kimoja. Nitakusaidia ila kwa masharti. Sharti la kwanza, nataka ukavue nguo zako zote, ubaki ukiwa uchi wa mnyama na utembee barabarani mchana kweupe. Na sharti la pili, nataka uende ukanye maeneo ya sokoni. Na sharti la tatu, nataka uende kwa Pididi.
Jesus! Jesus!
Oya oya. Kuwa na etikeri basi mganga. Kuwa na etikeri kabisa. Unamjua Pididi wewe? Unamjua Pididi? Oya. Acha kabisa mganga.
Kumbe kweli.
Kidawa rafiki yangu. Vipi? Imekuwaje kwani?
Stori ndefu.
Wa toka.
We kaka acha.
Wa nini sasa? Wa ondoka babu.
We kaka, hemu acha.
Toka hapo. Wa sikia Kidawa. Huyu ndo kakuletea matatizo ujue. Dakika za mwisho unazingua system na kuelekeza ujue. Oe potea. Nenda ndani kwako babu.
We kaka, nimekwambia acha, unaweka gani kama wewe ndo kaleta mimi matatizo?
Kidawa, huyu ndo kakuletea matatizo, huyu ndo kakupeleka kwa madefu. Oe.
We hemu acha, mimi ukweli ndo unayojua. Naomba tukae sehemu ili nikuelekeze kila kitu.
Kidawa, huyu mimi ndo kakuletea matatizo.
Nielewe, nimekwambia ukweli mimi ndo naujua. Naomba tukae sehemu nikuelekeze kila kitu.
Baridi. Oa tulia babu, unamshusha mwenyewe. Oa toa mkono babu, wewe vipi wewe? Mbona roho nzuri? Wewe snitch tu kama masnitch wengine.
Kaka basi nyamaza.
Oa toa mkono. Oa kaa hapa babu.
Kaka nini? Kaa moya hapa. Zai, kwani kumwambia kakaangu kama mimi naishi kwenu? Si uliniambia wewe ulimwambia kwamba mimi naishi kwenu?
Ni kweli Kidawa, na niliamua kukuambia vile ili usijisikie vibaya, kwa sababu nilikuwa nikikutana na kakako nikimwelekeza anisikilize, hataki kunisikiliza. Ndio maana nikaamua nikwambie vile usijisikie vibaya.
Kaka, unamwona huyu hapo, unamuona hapo huyu. Huyu mimi ndo alinisaidia.
Au saidia wapi? Kidawa, huyu snitch tu kama masnitch wengine babu. Ah.
Nisikilize basi niongee, alafu na wewe utaongea. Huyu mimi ndo alinisaidia. Unakumbuka ile siku ulioniacha pale na ile toroli? Ilikuwa hivi.
Kaka, subiri kidogo. Subiri, kuna mtu kama nimemwona hapa, ngoja nimwangalie. Kidawa. Kidawa. Huyu kafikaje? Mbona yuko peke yake? Kidawa. Kidawa. Jamani. Naomba unisaidie tumbebe hapa.
Taratibu.
Ngoja mshike. Mshike, mshike. Wewe utaka kwa nyuma sasa.
Ah, sawa.
Ngoja kidogo.
Tayari?
Ndio hivyo kaka, akanichukua nikaenda kuishi kwao. Alinisaidia mimi, alinilea kama ndugu yake, hakuninyanyapaa. Nilikuwa siwezi kufanya chochote mimi, yeye ndo alikuwa ananiogesha na anifanyia vitu vyote. Mpaka unavyoona hivi hapa sasa hivi hapa natembea vizuri, naongea, hali yangu ipo vizuri, Mungu anasaidia, yote kwa sababu ya huyu kaka. Kwa hiyo kuna muda wewe unauliza, sio unakurupuka tu. Sio kila mtu akumfanyia ubaya kaka, hujui wengine ni wema kwako. Na kuhusu kusema ile inasababishia matatizo, wale watu mimi waliniteka.
Basi sawa, Kidawa, inatosha. Yote kwa yote tu mimi niseme naombeni mnisamee, kwa sababu katika yote yaliyotokea mimi nilikuwa sielewi chochote, lakini pia yote nilikuwa nafanya kwa sababu ya upendo kwa dada yangu Zai. Mimi naomba tu nisamee kwa sababu mimi pia ni binadamu na Kidawa pia binadamu, lakini pia wote tunaweza tukakosea. Kidawa anaweza akakosea, lakini pia wewe mwenyewe ukakosea. Kwa hivyo mimi niombe tu radhi kwamba naombeni mnisamee. Mimi nilikuwa sielewi ninachokifanya. Nilikuwa nafanya kwa sababu ya hasira. Dadangu mimi ndo ananitegemea Zai. Lakini pia huyo dadangu mimi ndo namtegemea Zai. Mimi niseme tu naombeni mnisamee. Nimekosea kweli. Ingali yote nilikuwa nafanya kwa sababu yako Kidawa. Nilikuwa sifanyi tu kwa sababu ya hasira zangu nilizokuwa nazo.
Usijali, mimi nishakusamehe. Najua ulikuwa unafanya vile kwa sababu ya dadako Kidawa. Mimi nishakusamehe.
Ndio hivyo, siku nyingine unauliza kabla ya kutenda. Watu wengine ni wema kwako.
Niambie Zai.
Sema hujamrudishia wallet yake.
Oe Mbudo, oa mshamba. Oa. Sikia babu. Oa sema nini kacha? Unavyoenda unaenda longi mwanangu. Watu wa kiume tuishi kama unavyoishi wewe kacha. Si watoto wa kiume tunaishi tunasaidiana. Ukifa mimi nitakuzika. Mimi nikifa pia vile vile mwanangu utanizika kacha. Unavyoenda unaenda longi kaka, unaenda kushoto. Hebu nyooka basi kachangu. Maisha gani sasa unaishi kwa kuviziana mwanangu? Sister yangu umemchukua, umemletea miausho, umemtesa sisteri. Pale alipo haelewi mwanangu. Anaumwa hapo bado tena umemletea mgogoro kacha. Maisha gani sasa hayo hapo mwanangu? Sema nini? Mimi nisiongee sana kichau wangu. Watu wa kiume tuishi kama unavyoishi wewe, watu wa kiume tunaishi kama hivi mwanangu.
Da, ulipata wapi familia yangu?
Wa familia yako nani kacha? Mimi sio familia yako. Ungekuwa familia usingeleta miosho ulioleta wewe mwanangu. Nimekuonyeshia hivyo kwamba watu wa kiume tunaishi vipi town mwanangu. Mimi mwenyewe maisha nilikuwa naishi nishaona miausho, nishaona ya kichoko. Nishaona sio maisha.
Dakika za mwisho unakuja unaleta miausho mwanangu. Unaenda longi. Si umeona sasa ndo shukrani au vipi? Shukrani ya punda mateke au vipi?
Mimi nilijua hujabadilika, kumbe mawazo yangu yalikuwa tofauti.
Zai, mimi siwezi kuacha kubadilika Zai, kwa sababu mimi mwenyewe nimejifikiria, nimeona kwamba kila siku nimekuwa ni mimi tu, kila siku ni mimi tu. Kwa hivyo nimeona kwamba nawakosea pia binadamu wenzangu, naikosea jamii inayonizunguka mimi. Nikiendelea na tabia hii, mimi unadhani nitaishije? Nitapata na majanga makubwa zaidi ya yale ambayo yamempata Kidawa Zai. Kila siku nimekuwa mimi tu, kila sehemu mimi tu. Kwa hivyo mimi nipende kusema kwamba Zai, mimi nakushukuru sana. Nashukuru sana sana zaidi ya sana, kwa sababu wewe ndio umekuwa mchango mkubwa sana kwangu wa mabadiliko yangu. Kwa hivyo Zai, nakushukuru sana. Yote yalotokea naomba uyaache. Na naomba unisamehe sana.
Tunaendana, hamwoni hata mkitutazama, tunapendana, mimi naye kufa kuzikana, ananipa tende nampa asali, mpende msipende wala sijali. Hey, nami naahidi yae, chaguo langu ni wewe, chaguo langu ni wewe, sina la zaidi, sina, sina, nitakupenda milele. Pwita, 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 moyo unanipwita, pwita,
Teti rafiki yangu, nimekuita hapa, kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie.
Ishu gani?
Mimi nina ndugu yangu alikuwa anatafuta kazi, kwa hiyo nilikuwa naomba uniangalizie pale nyumbani kwenu kama anaweza akapata kazi.
Kwa pale ndani kwetu sijui kama kutakuwa kuna kazi.
Niangalizie tu shoga yangu, kazi yoyote tu yeye anafanya.
Yaani hata nikifikiria sielewi. Lakini Zai, mbona huyo mtu unaweza ukampeleka hata kwenu? Isitoshe wewe unakaa wewe na kakako tu. Tena kakako mwenyewe ni mtu wa kusafiri. Kwa nini usimpeleke kwenu?
Ni kweli Tete unachosema, lakini mimi namuogopa kakaangu. Yaani kakaangu ni mtata mtata, hataki mtu yote pale akae, asoge katika ile nyumba. Kwa hiyo ndio maana nimeshindwa kumtafutia pale nyumbani. Naomba unisaidie rafiki yangu.
Labda kazi ya ulinzi inaweza ikamfaa.
Hata hiyo tu itamfaa rafiki yangu, maanake mtu mwenyewe ni wa kiume, kwa hata hiyo ulinzi itamfaa.
Si unajua pale tulikuwaga na mlinzi yule akazingua. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuna mlinzi. Kwa hiyo hapo nikaongea na dada, majibu nitakupa baadaye.
Basi sawa rafiki yangu, naomba ujitahidi.
Hata usiwaze, ngoja nikaongee vizuri na dada.
Haya, asante rafiki yangu.
Haya, kwa heri.
Kwa sasa. Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye. The number.
Oa mwanangu. Inakuaje? Da baridi. Sasa sikia mwanangu, nataka nikupange kitu. Da mpaka dakika hapa mwanangu mimi sielewi. Alafu na dogo mimi nipa mchongo, alafu dogo mimi kanizingua.
Mimi kama unavyoelewa pale mtaani mali kibao, afu mali zote nataka kukaa nazo sister. Kumbe nataka ushauri mwanangu, nifanyaje? Mnielekeze.
Kwambia.
Asa hilo mbona swala dogo sana hilo mwanangu, kumtegeza sister yangu. Yaani hilo swala mwanangu, swala dogo sana kwangu. Da, basi poa mwanangu, baridi mwanangu, asante kwa ushauri wako. Kumbe mwanangu mwenye kichwa eh. Afu watu wazima kama ndio mnaotakiwa. Nimeamini kweli mwanangu, watu wazima, mtu mzima dawa. Oya, baridi. Oya dada. Ai, sasa umependeza.
Asante.
Da, samahani, si tunaweza kukaa sehemu kidogo tuzungumze, maana sio kwa kupendeza huko.
Kwa kukaa sio kweli, maana kuna sehemu nawahi.
Ila akijaribika kitu, si unaweza kuniachia namba yako afu nitakucheki. Kama utojali please.
Basi sawa.
Ah, asante.
Na poa.
Okay, poa, nitakucheki basi.
Mdogo wangu, yaani jua kali hili kunapozurura.
Dada, yaani pale getini bora tuweke mtu.
Mdogo wangu, yaani si unajua hapa walinzi wenyewe hapa siku mbili hawapo, wameenda kulewa huku wanarudi asubuhi. Yaani mimi hapa nishachoka kabisa na ya mambo ya walinzi, nishachoka kabisa mdogo wangu. Hapo kwenye barabarani, halafu walinzi wenyewe wanaenda kulewa huko mpaka asubuhi. Nishachoka mimi.
Lakini dada, kuna mtu mimi nimempata.
Ndio.
Kasomea JKT.
Usiniambie.
Yaani ni mstaarabu, hana mambo mengi. Mbona akija hapa dada utampenda?
Mdogo wangu, yaani kama ametulia, anafanya kazi vizuri, yaani kwa uweledi. Basi mlete mdogo wangu. Sawa.
Yaani dada, mimi nikuhakikishie tu, huyo mlinzi atayekuja hapa dada kufanya kazi atakuwa hana mambo mengi. Cha kwanza ni mstaarabu, ni mpole. Wewe mbona dada utampenda? Yaani akifika hapa utasema mdogo wangu huyu mtu umempata wapi?
Eh?
Mm.
Yaani mara kumi ungekuwa mbaya, alafu ungekuwa na hela, ila tatizo lako mbaya, alafu hauna hela. Yaani mara kumi ungekuwa kijusa, alafu ungekuwa na hela. Tatizo lako kijusa, alafu hauna hela.
Dada taratibu eh. Tizame chefu.
Bibi wewe, kabla sijakaa, chefu mwenyewe upo eh? Unafuaje? Si ufue vizuri, maji yako yananukia.
Dada, hujaitwa. Kwa hiyo tusipangiane, upo eh?
Bwana, hebu kwenda zako huko. Kwani hapo unalipa kodi wewe?
Wewe unalipa wewe?
Chana mimi.
Nikuache ng'ombe Justin wako ndo kuacha unaniambia mimi?
Hehe! Mabomu ya Mbagala yamemea nyumbani.
Mwe na adabu. Nyinyi watoto mwe na adabu. Hamna baba zenu kama mimi. Mwe na adabu nyinyi.
Na godoro lako baba ukatoe mule ndani.
Maana chumba kizima kinanuka harufu yako. Pwe pwe pwe, katoe.
Nyinyi watoto mwe na adabu. Hamna baba zenu kama mimi nyinyi kwenu. Hamna adabu nyinyi watoto.
Yaani mpaka humu ndani aondoke kushanyooka kwa kweli. Justini bwana.
Simamisha hapa leo tuongee kidogo. Unajua mimi na wewe tumekuwa watu wa kugombana sana kaka. Na ukizingatia sisi ni wanaume. Ushaona. Kesho na kesho kutwa tutazikana. Unajua haya maswala sisi ni vijana. Mchongo tunatafuta wenyewe. Imetokea dili mwanangu na kuitwa tufanye hivi na hivi, lakini tulikuwa tunagombana kila siku hivi kaka, inakuwa haipendezi. Najua umepitia mambo mengi sana. Ile siku ilinigusa sana ulivyosema kwamba unafanya vile kwa ajili ya maisha. Nikaona unafanya hichi kitu sio kwa kupenda. Kiukweli nimekaa nimetafakari, nimeona leo nikuite tuje tuongee kuhusu bi mkubwa wako. Ujue mpaka dakika hii bi mkubwa wako upo kituo cha polisi. Sasa kaka, nimekuita hapa ili tujue tunamsaidia vipi bi mkubwa wako.
Mimi nashukuru pia mwanangu, umeelewa kwamba yote tuliokuwa tunafanya sisi kama watoto wa kiume tulikuwa tunazingua. In short ni kwamba tulikuwa tunagombana kila siku, tulikuwa sisi hatukae kwa amani. Mimi na wewe tukikutana tunagombana kwa sababu tu ya mambo ya kijinga. Lakini pia ndugu yangu, mimi nipende kukuomba msamaha kwa sababu yote niliokuwa nayafanya kwako nilikuwa sifanyi tu, yote nilikuwa nafanya kwa sababu ya maisha niliokuwa naishi. Lakini pia vile vile umeelewa kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu gani uchawi wangu. Ujue masela sisi tunaishigi kiugaigai sana. Tunaishi hapa cha lolo mwanangu. Kuiba kukaba sio fani zetu. Hatujazaliwa na fani kama hizo. Huenda labda nimezaliwa ningekuwa mchezaji mkubwa wa mbele huku, huenda hata ningechezea timu kubwa kama Simba, Yanga, kwa sababu kipaji ambacho nilichozaliwa nacho mimi kaka ni mpira, ila sikufanikiwa kukiendeleza kwa sababu ya pesa. Hapa mjini kaka, kila kitu ni pesa. Lakini yote tisa kumi ni kwamba nashukuru pia umenijulisha kwamba mamangu yupo kituo cha polisi mpaka dakika hii hapa kakamatwa. Sasa mimi sielewa kwamba amekamatwa kwa sababu gani au huko kituo cha polisi kaendaenda vipi yani.
Ujue bi mkubwa mpaka anakamatwa polisi ni yale masuala yake yale malaya. Kwa wamemkamata, sijui itakuwaje.
Mkubwa wangu bwana amekuwa ni mtu wa kunizalilisha sana. Akati sisi kipindi marehemu mama yupo hai hakuwa hivyo. Lakini pia nasema ananizalilisha kwa sababu yeye ndo aliachua urithi, tuangalie sisi. Sisi hatuna ndugu mwingine zaidi yake yeye. Na kwenye familia yao walizaliwa wawili kama sisi tulivyozaliwa mimi na dada yangu Kidawa. Sasa Kama yeye anashindwa kuwa mfano bora kwetu sisi tukamuiga yeye, wewe unadhani sisi tunamuiga nani? Tutaiga tabia zake anazofanya. Ameshindwa kukaa na dada Kidawa, akakaa naye chini vizuri, akazungumza naye kwamba hata kama maisha ya mjini ni magumu, angekaa naye wangezungumza vizuri, bwana, tufungue hata kibiashara, mama ntilie wauze, si biashara pia. Hata kama mama ntilie wamekosa, wameshindwa kwenda kuomba kazi za ndogo ndogo tu hizi wafanye. Kweli mimi mwenyewe nilishindwa kufanya hizo kazi, naweza pia nikawa nazungumza kwa sababu nilikuwa mwizi mimi. Mimi naiba kaka, nilikuwa naiba na kaba, lakini yote nilikuwa nafanya kwa sababu maisha yamenitaiti. Niliomba kazi mimi kaka, nimehangaika, nimeomba kazi, lakini kwa upande wa yeye mwanamke asingekosa kazi. Sidhani kama angekosa kazi kama ninavyodhanisha. Wanawake wana kazi nyingi kaka, hata saluni tu kujifunza kusuka angejifunza, au basi yeye kama mtu mzima angekaa na Kidawa chini wakayazungumza kwamba wafanye vipi ili mradi maisha yaende. Lakini yeye ndo kwanza anafanya ujinga, anafanya uhuni, uzinifu kila siku. Yeye amekuwa ni mtu haeleweki, mbaya zaidi mpaka wewe kaka ukawa unatembea naye akashindwa kukuheshimu hata wewe kwamba wewe ni mdogo kwake, ameshindwa kuthamini hilo pia kaka. Lakini yote tisa kaka, mimi nashukuru umekuwa ni mtu wa hivyo wa kunielekeza kwamba bwana yaishe yote kwa yote. Mimi nawe kweli tumegombana kaka, lakini naomba samahani au naomba radhi kaka kwamba mimi nishai kukuibia. Kweli nilikuibia kaka, lakini sijakuibia kwa kuwa nilikuwa napenda, nilikuwa nimeiba kwa sababu nilibanwa, sina hela, naishi maisha magumu kaka. Dadangu na nilikuwa nikimtafuta kwa muda mrefu, lakini sina hata shilingi 100 mfukoni. Mimi tu naomba unisamee ndugu yangu, na kama mamangu yupo huko kweli kituo cha polisi, mimi nitafanya juu chini kaka, tena nitapambana mpaka atatoka, ingali sijapenda alichokifanya.
Kaka, usijali, sisi ni wanaume kaka. Pia naomba uniwie radhi sana kutembea na bi mkubwa wako. Najua sisi ni binadamu, tumeumbiwa tamaa, tamaa za kimwili kama unavyojua. Samehe sana brother. Pia historia yako ya maisha imenihuzunisha sana. Mtu unaweza ukawa unafanya kitu fulani sio kwa kupenda. Kaka, kazi zipo nyingi. Mimi nitakufanyia mchongo wa kazi. Kama hivi naona umeshaanza kubadilika. Kipindi kile nakutana na wewe na kuona na nguo moja tu kaka, da, maisha yako yakawa yanahuzunisha. Lakini sasa hivi naona unajua ni mtu fulani hivi ukikaa ukatulia ni mtu fulani hivi yani gangster sana. Yaani umetulia, yani mwenyewe maisha yako yamekendea hivi. Sema basi tu kwa sababu tunaingia kwenye issue hizi kwa sababu ya maisha. Kaka, usijali. Kwa hiyo michongo ya kazi mimi niacheni. Nitakuunganisha na mwanangu pale, najuana naye mchongo fresh kabisa. Kwa hiyo usijali, tutapiga kazi kama kawaida. Achana na hizo issue kaka.
Basi sawa kaka, mimi nimeshakuelewa ndugu yangu.
Juma, nimekuita hapa kuhusu ile swala lako la kazi. Nimekutafutia kazi umepata.
We Zai, mimi nimepata kazi.
Ndiyo, umepata kazi.
Kwa hiyo na mimi naanza kufanya kazi sasa, na mimi naanza kwenda kazini, kwenda jobu. I say. Zai, ina maana wamekubali mtu ambaye hajaenda shule, ambaye hajasoma.
Juma, mimi nimekuambia kazi zipo na utapata, na hiyo nilokutafutia ni ujishikizie tu kwanza, ila kuna kazi nyingine ambayo nitakutafutia ambayo itakufaa zaidi.
Zai, kwa kweli nashukuru sana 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 zaidi ya sana Zai, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana nimekuwa nikiomba kazi, lakini nimekuwa nikikosa pia. Kila nitakapoenda mimi kuomba kazi na naulizwa umeishia kidato cha ngapi, umesoma mpaka wapi, lakini wamekuwa wakininyima kazi kwa sababu ya elimu yangu niliyokuwa nayo. Yaani in short kwamba sijasoma Zai, mimi sina ujuzi wa fani yoyote ile na sina elimu yoyote ambayo ninairingia mimi. Kwa hiyo nilivyosikia kwamba umeniambia umenitafutia kazi na umepata kazi, kwa hiyo mimi niko tayari kuifanya kazi na kuingia kazini. I say nashukuru sana.
Sawa, ni kazi gani?
Kazi ambayo umepata hapa ni kazi ya ulinzi. Na ndio maana umeona nimekuja na hivi viatu. Uniform utazikuta huko huko. Kwa kama umekubali viatu hivyo, ujaribishe, kesho tu uingie kazini.
Aisee. Yaani Zai, nisikufiche kwamba kiukweli siamini kama mimi ndo nimepata kazi. Yaani siamini kwa sababu yani niliomba sana kazi tangia nimefika mjini, nimeomba sana kazi lakini nikaambiwa, nikawa naulizwa kwamba umeishia la ngapi? Nashindwa hata kumwambia kwamba nimeishia la ngapi, wakati hata chekechea mimi sijaenda. Kwa hiyo yani nashukuru, yani nakushukuru sana Zai. Yani wewe ni mtu ambaye umenisaidia sana. Lakini Zai, vipi kuhusu dada yangu Kidawa? Wewe unadhani mimi nikianza kufanya kazi atakaa wapi?
Juma, kuhusu dada yako Kidawa nitakuwa naishi naye mimi, kwa sababu mimi ndo nimekutafutia hii kazi na hatuwezi tukamwacha Kidawa pale nyumbani peke yake, kwa sababu hii kazi sio ya kwenda na kurudi, utakuwa unakaa pale pale, ila ukiwa unataka kumwona dada yako atakuruhusu, unakuja unamwona mara moja alafu unarudi kazini. Kwa hiyo nitakuwa naishi naye mimi pale nyumbani kwetu.
Basi sawa, mimi nimefurahi pia kusikia hivyo. Kwa hiyo ina maana wewe utakuwa unakaa na Kidawa au niwe namchukua bwana naenda naye kazini?
Hapana bwana, kwani uniamini mimi kukaa na Kidawa?
Ah, hamna Zai, nakuamini tena, nakuamini sana tu, nakuamini zaidi ya hapo unapofikiria wewe. Kwa hiyo hivi ndio vya kwangu. Shakuwa mgambo sasa. I say. Shakuwa mgambo. Yaani mtu akizingua kiatu tu. Shukrani sana Zai.
Tunaendana, hamwoni hata mkitutazama, tunapendana, mimi naye kufa kuzikana, ananipa.
Karibuni.
Asante rafiki yangu Tete. Huyu ndio yule ndugu yangu ambaye nimekuelekeza, ambaye atakuwa na nyinyi hapa.
Sawa kaka, karibu.
Asante dadangu. Zai, huyu ndo yule bosi wangu.
Hapana, mimi sio bosi. Bosi ni dada, ila ametoka mara moja.
Sawa.
Juma, hapa ndio sehemu ambayo nimekuelekeza. Utakuwa unafanya kazi hapa, utakuwa na huyu rafiki yangu pamoja na dada yake.
Basi sawa Zai.
Tete rafiki yangu, nilikuwa naomba dakika moja tu nizungumze na ndugu yangu.
Haya sawa, mimi ngoja nikaendelee zangu na kupika.
Haya sawa.
Haya.
Juma, hii ndio sehemu ambayo mimi nimekutafutia wewe kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba utulie, uwe mwaminifu, kwa sababu hawa mimi wananiamini, yaani tena wananiamini sana. Kwa hiyo nimekutafuta wewe, mimi pia wewe nakuamini vile vile, na imani tu kazi utafanya vizuri. Kwa hiyo nakuomba usiniangushe.
Zai, mimi nisikufiche tu au nikuweke wazi kuhusu mimi kwamba hii kazi ulionitafutia Naamini hautojutia kwamba kwa nini umenitafutia hapa. Lakini pia vile vile Zai, hapa mimi niko tayari kufanya lolote ile ili mradi nionekane nipo bora zaidi kwenye hii kazi. Na nakuahidi kitu kimoja Zai, kwamba sitokuja kuichezea hii kazi, nitaifanya kwa weledi zaidi ili mradi wazidi kuniamini na wewe pia wakuamini Zai. Lakini Zai, nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja. Hapa ukitoka hapa Zai, naomba ukifika nyumbani umwangalie dada yangu Kidawa, kwa sababu Kidawa mimi ndo kila kitu kwangu. Kidawa ndo mama yangu, Kidawa ndo baba yangu. Lakini pia vile vile Zai, yule Kidawa unayemuona pale hana msaada mwingine zaidi yangu mimi. Lakini pia napenda kusema kwamba na zaidi yako wewe. Kwa hivyo nenda kakae na Kidawa kama ndugu yako. Naomba mtunze sana Zai Kidawa.
Juma, kuhusu hilo nimekuambia ondoa shaka. Mimi nitakaa na Kidawa kama nilivyokuwa nakaa naye mara kwanza, kwa sababu Kidawa ni rafiki yangu, pia ni kama ndugu kwangu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Kuhusu swala la dadako wewe ondoa shaka kabisa.
Basi sawa Zai, mimi nashukuru kwa hilo na nakuamini kama unavyoniamini mimi. Kwa hivyo nipende tu kusema kwamba hapa mimi nitaifanya kazi, na kama kuna vipanyapanya vimezoea kupita pita juu, mimi nitaruka navyo. Hichi kiatu ndio itakuwa kazi yake.
Sawa, kama umenielewa. Tete. Tete, mimi nishamalizana na ndugu yangu. Kwa kazi kwenu. Ndio.
Haya, kwa heri.
Juma, kazi njema.
Zai, nitakumisi.
Mimi pia nitakukumbuka.
Ila usiache kuja kunitembelea bwana.
Usijali, yani kila siku mpaka utanichoka wewe.
Sawa.
Tete rafiki yangu. Aya jamani, kwa heri.
Haya, kwa heri. Kakake jisikie kama upo nyumbani.
Sawa.
Justine mwanangu, nimekuita kukueleza tabia za wake zako. Mimi zimenichosha. Wewe unashinda kazini. Mimi zimenichosha. Kila siku za Mungu ni kunisomea na kunisema, ni kunisomea na kunisema. Sasa nachokwambia ni mambo mawili tu. Leo hii hii jioni mwanangu, kama mimi baba yako nimekuzaa, nataka watu waondoke. Lakini kama huwezi hivyo, basi naondoka mimi. Nimechoka na tabia za wake zako, tabia wanazonifanyia ni mbaya, kunitusi na kunitukana mbele za watu. Full stop, sina mengi ya kuzungumza. Unaweza waondoke. Basi.
Faza, mimi nitaongea nao.
Justin, tena shut up bwana wewe. Nimekwambia wake zako siwataki. Mimi ndio nimekuzaa wewe. Lazima unisikize ninachozungumza. Utaki basi. Mimi naondoka. Mpaka ifikapo saa 2 usiku. Nisiwaone hapa nyumbani. Na kama nitawakuta hapa basi saa 2 naondoka mimi baba. Kwa heri.
Hapana Faza, usiseme hivyo, nakuomba please.
Nimemaliza, nimemaliza. Nimemaliza. Sina mengi mimi. Kwa heri.
Nakuomba Faza, please. Faza. Faza.
Wewe nani alikwambia maneno haya?
Sasa kaka, wewe unaniambia nani kaniambia? Wakati mle ndani tunakaa hao watatu, mimi wewe pamoja na yeye. Afu unakataa sasa hivi, sasa unakataa nini? Wewe kubali tu kwamba ulifanya hivyo basi aishi.
Hivi mimi hivi nazi yangu nilivyo nitembee na jinga lile. Yaani jitu limeoza, jitu limekaa ovyo ovyo, gonjwa. Mimi nitembee nayo. Hivi
Sasa nani alofanya wa ujinga? Mle ndani tulikuwa tunakaa hawa watatu, mimi, yeye pamoja na wewe. Aya nani? Na mdada wetu alikuwa hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Nani? Na tumeenda hospitali tumeambiwa mimba ina wiki hizo mbili. Na hizo wiki mbili alikuwa pale nyumbani na wewe ulikuwa umerudi. Aya nani alofanya huo ujinga?
Bwana mimi sina bwana habari zenu bwana. Mimi sina kabisa habari zenu kwa sababu yaani mzee mimi siwezi ngakuelewa kabisa kitu hata kidogo. Mimba ina wiki mbili sikatai, sawa, mimba ina wiki mbili. Je, kama katika tembea tembea zake wewe ulivyomuokota mmekaa naye muda gani? Je, kama katika tembea tembea zake watu wamemuingilia, yule hajiwezi. Akaweka mkono hivi umeganda tu hivyo hivyo. Zezeta, yani zezeta. Je, kama watu wamemuingilia huko?
Kaka, hizo wiki mbili zote alikuwa pale nyumbani. Kama sio wewe nani? Yaani unakataa bure tu hapo.
Hivi wewe Zai, hivi kwa nini unachukuliaje?
Mnanichukulieje kwanza? Mnanichukulieje? Yaani mimi kutoka kidogo tu kuna mtu katika mitikasi yangu huko mnaanza kuleta habari zenu, mnaniambia oh nini nini nini. Mimi yule mtu bwana mimi sikifichi. Yaani sina hata mazoea tena, ni simpendi na namchukia. Hivi mimi kweli miazi yangu ya kutembea na jitu kama lile?
Yaani wewe kaka una nanilii tu, lakini wewe ndo mhusika wa haya yote. Wiki hizo mbili nazokwambia tulikuwa naye Kidawa pale nyumbani. Sasa unachokataa nini? Na yeye mwenyewe kaongea. Kwani yule mtoto mdogo? Mbona hajasema baba huko alipotoka mtaani wapi kaja kukwambia wewe? Unafikiri hajielewi yule? Nielewa basi. Kwani usikubali tu kwamba ni wewe umefanya ili tujue tunafanyaje?
Yaani kwani sikubali? Kwani sikubali? Mimi nikae tu nikubali kubali tu ujinga. Yaani uniambie tu mkae mtunge mje kuniambia mimi nikubali ujinga. Mimi bwana sikiliza. Mimi yule mtu simjui alivyo hata kitovu chake sijawahi kukiona. Leti aje tu ananiambia tu kwa kama anaongea kaongea kaamua kutunga mambo yake. Mimi sijamfanyia chochote kibaya. Tena bwana, mimi naenda kumzingua. Yaani naenda kumzingua na kumletea noma ile ile. Sikaongea. Sasa leo atarudi tena katika hali yake ya kawaida kama vile zamani.
Subiri, nafunguliwa jamani. Wewe dada wewe. Hiyo ni tabia ya wapi? Kwamba kwenye mageti ya watu wewe ni unaingia tu. Mimi nafungua geti, wewe unapita. Yaani hapa haupaheshimu. Naomba ukiwa unaingia hapa dadangu, pachukulie kama madhabahuni. Unaingia kwa heshima. Sasa nikuulize, wewe ni nani ambaye umeingia tu bila hata kusalimia watu?
Ah, nikuulize we ni nani? Maana mimi ndo mama mwenye nyumba eh.
Ah. Kumbe ni bosi, samani.
Ah, huwa kunakuulizaga eh? Sio kunalopoka lopoka tu.
Sawa.
Aujourd'hui.
Mganga, mimi nimekuja kwako. Habari zako nimezisikia. Nasikia we fundi, tena fundi unajua kuliko hata Aziz Ki. Shida yangu moja tu, mimi nataka nimuoe sister wangu. Nataka ucheze kama Pele.
Kijana, unajua swala la kuua sio jepesi kama unavyofikiria. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Kama umepata sifa zangu, umepata taarifa zangu, ni kweli. Mimi nafanya. Tena nafanya zaidi ya watu ambao wanafanya. Ila tu kitu kimoja. Unaweza?
Oya mganga, mimi nitaweza. Afu mimi nina roho mbaya, yaani nina roho mbaya zaidi hata unavyofikiria.
Sawa, kazi yangu mimi nafanya kwa masharti. Na sharti la kwanza, nahitaji nzi shoga. Na sharti la pili, usiende haja kubwa ndani ya siku 5. Na sharti la tatu ambalo ni la mwisho, inabidi uende kwa Pididi.
Oa wewe vipi babu? Pigo gani unazoniletea hizo mwanangu? Asa masuala ya kumuoa sister yangu na Pididi wapi na wapi? Wewe umeshakwenda kwa Pididi au? Kwanza Pididi umemjuaje au ndio wote wale wale nyinyi?
Kijana, wenzio wote waliofanikiwa hakuna hata mmoja aliyepinga masharti yangu. Sasa kama unataka mafanikio, lazima utekeleze masharti yangu.
Afu wewe mganga kweli? Ndio kumbe umeka vimshumaa vyako hapo kama happy birthday. Cheki kitambaa chake, si kitambaa gani?
Hicho kitambaa cheupe Sinza.
Samahani bosi wangu, nilipitiwa bwana. Samahani bosi, nilikuwa nimepitiwa kidogo bwana kausingizi. Maana jana nilikesha, kwa hiyo nikaona sasa hivi nipumzike kidogo, ila nisamee, sitorudia tena.
Inaonekana unapenda sana kulala eh?
Hamna bosi, yani nilipitiwa tu na kausingizi, lakini sitorudia tena bosi wangu.
Alafu mimi sio bosi wako. Lakini Juma, kwani Zai ni nani yako?
Zai mimi ni dada yangu, ni rafiki yangu, lakini pia vile vile Zai ni mtu ambaye tunapendana sana. Yaani ni amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Lakini pia vile vile Zai ndo kasababisha mpaka mimi leo hii nafanya kazi hapa kwenu. Yaani ni amenipambania.
Kwani una mchumba?
Eh? Amna, mimi masuala ya wachumba sifagiliagi. Kwa hivyo boss, nipo pale getini, sawa?
Njoo hapa. Tulia. Njoo hapa, njoo, njoo. Njoo hapa. Unataka kunichezea akili yangu eh? Mimi nataka kunichezea akili yangu. Subiri, unaenda wapi? Unaenda wapi? Njoo, njoo, njoo. Wewe, tulia. Mtakuja niwapige niwaumize ujue. Mtaondoka wote hapo sasa hivi. Mtaondoka wote sasa hivi hapa. Eh? Nani huyo? Eh? Nani? Njoo, njoo, njoo. Nani, nani, nani? Nani karibia? Wewe. Kama nawanyoosha leo. Tulia. Ondoka.
Sasa ina maana ni kweli Kidawa anaongea? Hapana, hapana, sitaki kuamini. Sasa kama anaongea, ina maana ameeleza kila kitu nilichomfanyia, na ni kweli nimefanya, na najuta, najuta, najuta mimi. Inabidi niangalie cha kufanya, inabidi niangalie cha kufanya, maana hapa nitakuja kumbuka, nitakuja kumbuka. Akijifungua yule mtoto akaonekana pale, sura ikaonekana ni ya kwangu, sura yangu nitaiweka wapi mimi? Inabidi nimuondoe pale nyumbani na nifanyie kitu kibaya ili asionekane tena, ikiwezekana hata kumuua. Taweza kweli kumuua? Taweza, taweza. Siwezi kukubali hii aibu, siwezi kuacha mali za baba yangu kwa sababu ya yule mbwa. Siwezi kuacha mali zetu pale nyumbani kwa sababu ya yule Kidawa. Kidawa, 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 nitakuonyesha, nitakuonyesha.
Zai.
Mambo Juma.
Si safi. Karibu bwana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Yaani kipindi unaita huko nikawa nasema sijui nani anaita, kumbe ni wewe.
Mimi bwana.
Sawa, twende.
Haya.
Zai, karibu bwana.
Asante. Wenyewe wako wapi?
Ah, wametoka kidogo hapa na mimi nilikuwa na katakata majani nyuma huko. Ili mradi ndani pakae fresh.
Ah.
Eh.
Hata hivyo haina shida, maana nilikuwa na shida na wewe.
Ah, basi sawa, mimi nipo. He, Zai. Vipi kuhusu dadangu Kidawa? Maana nimemisi dada Kidawa, yaani nimekaa siku 3 lakini nahisi kama I say, yaani nahisi kama vile nimekaa mwezi mzima.
Dadako anaendelea vizuri tu. Yupo nyumbani.
We acha. Hajasema nimemisi kaka Juma.
Sasa kwa nini asikumisi jamani kakake? Lazima akumisi.
Sasa kwa nini hujaja naye bwana Zai?
Amna, hapa kuna sehemu nimetoka. Mimi sijatokea nyumbani. Kwa hiyo kuna sehemu nimetoka nikaamua nipitie hapa nije nikuone. Ila siku nyingine nitakuja naye, usijali.
Basi sawa.
Ila Juma, kwa kitu mimi nataka nikwambie.
Naam. We niambie tu Zai, wala hata usijali.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Jamani, mbona siwaelewi?
Ah, madam. Ah, amekuja kuniona Zai ndugu yangu.
Mambo Tete.
Poa.
Nimekuja hapa kwenu kuulizia, Juma kaniambia mmetoka.
Tulikuwa tumetoka ndo nimerudi.
Ah, sawa, lakini mimi nilikuwa na shida ya Juma kidogo.
Haya, ngoja mimi nikaendelee shughuli zangu.
Juma.
Naam.
Basi ngoja tu mimi niende zangu nyumbani, maana tayari tushazungumza, nishakuona.
Sawa, lakini Zai, kuna kitu ambacho unataka kuniambia hapo hujaniambia.
Amna, nitakwambia siku nyingine.
Basi sawa Zai, ila usisahau kunisalimia dadangu Kidawa. Mwambie nampenda sana.
Sawa, sijali, nitamwambia.
Sawa.
Alafu kuna kitu nitanisahau. Nimekuja na simu hii. Humu kwenye simu kuna laini kila kitu. Kwa hiyo ukiwa na shida ya Kidawa au una shida ya mimi, utanitafuta katika namba yangu. Nimesave kabisa humu namba yangu.
Kwa hiyo hii na mimi ndo simu yangu.
Simu yako utakuwa unaitumia.
I see. Ipo vizuri sana. Kwa hiyo humu tutakuwa tunazungumza, si ndio hivyo?
Tutakuwa tunazungumza ukiwa na shida na mimi, ukiwa na shida na Kidawa, basi nitafute katika simu hiyo.
Basi sawa, ila Zai, ukifika tu nyumbani naomba umpe simu Kidawa nisalimie.
Usijali Juma, nikifika tu tena mimi ndio nitakuwa kwanza nikucheki ili uongee na dada yako.
Basi sawa, ila mwambie Kidawa nimemmiss, afu nampenda sana dada yangu.
Sawa Juma, usijali, salamu zimefika.
Sawa. Twende.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
We binti, we binti wewe, si ulikuwa unatoka wewe? Si ulikuwa unatoka binti wewe? We binti wewe, we binti Justini, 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 Justini,
Faza nini?
nikwambia mwanangu mimi niondoke, usikii bwana, nataka kujisaidia.
Nini faza nini shida?
Nataka kujisaidia, mtu amefunga mlango, nataka kufunguka huku.
Nini? Ehe.
Mambo gani bwana?
Ah. Faza ushabananga. Hivi kwani kuna nani humu ndani?
Nilijua tukukaze mzee hata uwezi.
Toka na hapa. Nikaze mimi muda wote analeta mambo kipumbavu hapa. Wewe.
Aujourd'hui.
Halo.
Halo Zai.
Juma, mambo?
Poa, mambo?
Poa, mzima wewe?
Mimi niko poa kabisa, ila sijui nyinyi hapo nyumbani. Na vipi kuhusu dadangu Kidawa, anaendeleaje?
Kidawa yupo ndani kidogo, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nizungumze naye, ila usijali, nitampelekea utaongea naye.
Niambie, kuwa na amani, wewe niambie.
Juma, vipi kuhusu ile swala langu lakini?
Swala gani hilo Zai? Maana ni kitambo sasa mimi hatujazungumza.
Juma, mimi silikwambia nakuhitaji lakini.
Zai, mimi sina shida yoyote ile au sina tatizo lolote kuhusu kuwa na wewe, lakini tatizo ni kaka yako. Wewe unadhanishia akija kufahamu kwamba mimi na wewe tuna mahusiano, unadhani itakuwaje?
Juma, mimi nilikwambia kuhusu kakaangu usiwaze, yaani usiwaze kabisa.
Basi sawa, haina shida.
Kwa hiyo umenikubalia?
Nimekukubalia.
Asante.
Shoga yangu, mimi nimekuita hapa. Nisingependa tugombane. Yaani nimeona haipendezi tunakaa nyumba moja, afu tunakaa mabifu ajabu ajabu. Muda mwingine Justini anatupiga kwa ajili ya vitu vya ajabu tu. So, mimi nimeona nisamee pale nilipokukosea na naomba unisamee pale nilipokukosea. Alafu isitoshe sisi ni wanawake. Kuna changamoto nyingi tunazipitia. Muda mwingine anakuwa na changamoto fulani kwa sababu ya bifu zetu nikashindwa kukuambia. So ningependa unisamee. Alafu isitoshe nimeona yeye kwangu ni mkubwa, alafu chingine nimeona kama umekomaa komaa hivi. Kwa hiyo ningependa uwe mke mkubwa kwangu.
Sawa, nimekuelewa na maneno yako yote uliongea na mimi nimekusamehe. Ila kusema hapo nimekomaa, ni bado mtoto mdogo kabisa, mbichi, mwili tu unazeesha.
Sawa, haina shida.
Diana, umekuwa ni mtu wa kunisumbua sana. Haijalishi kama wewe ni ndugu yangu wa damu au la, kwa sababu mali ndio zinafaa tunagombana na mali ndio zitatutenganisha. Kwa hiyo kitu nitakachokuja kukufanyia Diana, hautakuja ukae uamini kwenye maisha yako. Maana kama nimefeli plan A, siwezi kuja kufeli plan B. Sasa mimi ninachokwambia, aidha unipe hizo mali kwa njia ya amani au kwa njia ya vita. Mimi ninachohitaji ni mali, Diana, na kuhakikishia nitakuja nikupoteze.
Juma! We Juma! We Juma we! Hebu njoo.
Bosi, umeniita, ulikuwa unasemaje?
Alafu nisha kukataza usiniite mimi bosi.
Ulikuwa unasemaje kwani?
Njoo mara moja.
Sasa mimi huko chooni niingie kufanya nini tena ndugu yangu?
Bwana Juma, nimekwambia njoo mara moja.
Sasa wewe huoni kwamba dada yako mimi akija kinikuta huko chooni na kibarua chenyewe sikitaisha hapa jamani?
Wewe unanisikiliza unisikilize? Nimekwambia njoo mara moja bwana.
Sawa, nakuja.
We Juma wewe.
Nakuja.
Njoo mara moja tu.
Sasa mbona unafunga mlango?
Nikutie sabuni.
Ndio ufunge mlango? Fungua bwana mlango bwana.
Nimekwambia nikutie sabuni bwana Juma.
Nishakwambia fungua kwanza mlango sasa. Na mbona sasa unavua nguo? Bosi acha bwana.
Kumbe sio kazi ya getini tu, na mambo mengine unayaweza. Leo utakula ugali na dagaa kama unavyokulaga kila siku. Leo utakula wali na kuku. Sawa kipenzi?
Zai. Wezai. Sasa mbona unalia?
Juma, mimi nimerudi nyumbani sijamkuta Kidawa na nimekuta damu nyingi nyumbani. Sijui yuko wapi. Nimemtafuta kote lakini sijamuona.
Zai. Nini? Zai. We Zai. Zai.
Hii namba amepata ajali ya pikipiki barabarani.
Unasemaje?
Na namba yako wewe tumeikuta kwenye simu yake na inaonekana wewe ni mtu wa mwisho kuwasiliana naye. Kwa hiyo tukaona bora tukupigie tukupe taarifa hiyo.
Kwa hiyo mpo wapi?
Sisi tupo hospitalini sasa hivi Mloganzila.
Nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja.
Ni mimi yule yule lokomba juzi nkakomba jana nakomba na leo, e Mungu wangu, mimi yule yule mtoto mama mjane nekomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu, ulisema niombeni nitawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za mwangu haifiki yani. Mola sikumbi kalina wala sikumbi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah. Mi sikumbi madolali wala sikumbi mamilioni, mina kuomba vichenji, mkono weze kwenda kwa kinywa, bariki nyumba. Tasema asante Baba, tasema asante Mungu, tasema asante, asante.
Zai, ni nini?
Ukinipa pesa magali
Na umetoka wapi?
Nimetoka kumfanyisha mazoezi.
Zai, unamfanyisha mazoezi na nguo zangu mama umgia kabisa avae. Hivyo una akili timamu wewe? Eh? Toka lini ukaanza uonesha kufanyisha watu mazoezi? Umemjadi nguo zangu amevaa. Afu dogo, nilishakwambia mara kibao kuhusiana na sister yangu, na unataka kunielewa. Na umeona haitoshi, mmepeana mpaka nguo zangu mnavaa, mdogo wangu. Safari umeakanyaga, wewe Zai njoo. Njoo huku nimekuita, achana naye huyo.
Juma, njoo ukae hapa.
Zai, achana naye huyo, njoo huku nimekuita. Hivi wewe kwa nini unataka kunielewa mimi eh? Ni mara ngapi nimeshakwambia kuhusiana na ule kibaka? Eh?
Ila siku hizi simu hawashiki. Mola sikumbi kalina wala sikumbi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah. Mi sikumbi madolali wala sikumbi mamilioni, mina kuomba vichenji, mkono weze kwenda kwa kinywa, bariki nyumba. Tasema asante Baba, tasema asante Mungu, tasema asante, asante. Ukinipa pesa magali, tasema asante Baba, tasema asante, asante, tasema asante, asante. Hatulali tunajificha ikinyesha.
Zai, ndugu wangu, yaani unachoshindwa kunielewa ni nini? Ina maana ule mpumbavu umeona haitoshi umlete hadi nyumbani.
Kaka, kwani mimi nimefanya kipi hapo kibaya jamani? Mimi simeamua tu kumsaidia yule tu mara moja. Au wewe unavyojihisi utakuja kupata matatizo? Kwa hiyo wewe hata ukipata matatizo watu wasikusaidie.
Sijui mama huruma yako utaisha lini Zai. Umemsaidia yule mpumbavu mwingine asiojiweza. Sijui kaenda wapi kapeperuka, kashapata na fursa kaona aondoke. Sasa hivi umekumleta na yule mwizi wako pale ndani. Zai, nakwambieje hichi ambacho unakianzisha au hichi ambacho unakileta, wallahi Zai lazima nimwambie baba. Lazima nimwambie baba kwa sababu nashindwa kuelewa. Zai, nikwambie mara ngapi kuhusu yule jamaa?
Ndio maana nimekutoa pale ndani, nimekuvuta hapa tuongee vizuri kwa sababu yule jamaa ni mwizi, yule jamaa ni kibaka haeleweki, afu unamleta ndani. Zai. Mbona kuonelewi wewe? Kichwa kina nini wewe? Hivyo kwani na uzuri wako ulivyo mdogo wangu kweli hakuwa na mpumbavu kama yule? Tu unamleta mpaka nyumbani mwanaume na maana haeleweki, hana hata kwao. Anakuja kwenu kweli?
Sasa baba na masuala yameingilianaje jamani? Kwani si tumsaidie tu mara moja, kapata matatizo yule, kaumia, sio kaumia kichwani na mguuni na bandage. Tusaidie kwanza akipona afu tutajua tunafanyaje.
Sasa kawachukua wote ambao hawajui na mimi nampigia baba. Ngoja sasa nimpigie mzee ili sasa uongee naye mwenyewe umwambie maneno unaambia bika uone ni upuuzi. Pumbavu.
Lakini kaka,
Ah ah. Sitaki akili.
mambo si tunamaliza wenyewe tu, sio unampigia baba wa kazi gani? Hebu acha bwana.
Niache nini wakati unafanya upumbavu? Halo baba. Shikamoo baba.
Marahaba, mjambo hapo nyumbani?
Safi tu baba, habari za huko?
Ah, salama.
Baba, yani huyu mtoto wako mimi nashindwa hata kumuelewa. Yaani Zai mimi nashindwa kumuelewa kwa sababu mimi ni kaka yake, anatakiwa aniheshimu, lakini anisikilizi baba, anafanya anachokitaka, kaleta wezi ndani.
Wezi?
Baba ameleta wezi kwa sababu haiwezekani. Yani mimi kuna kijana mmoja alikuwa namuonaona hapa nyumbani anafuatilia fuatilia. Lakini kijana baba ni mwizi, ni mwizi kabisa, lakini amenusurika kufa juzi tu. Eti ndio kafanya kumuokoa, kapigwa huko na raia alikuwa anaiba, kapigwa, kaletwa pale nyumbani. Eti ndo kamchukua mlete nyumbani akae pale, anamuonea huruma kwa sababu anaumwa. Mimi hata simuelewi kwa nini huyu mwanao.
Sasa huyo Zai nani kampa mamlaka kwenye hiyo nyumba? Na anafikiri hiyo nyumba yeye, yani kwanza yeye ni kama nani kwenye hiyo nyumba? Anawezaje kuchukua maamuzi ile hali mimi mwenye nyumba sijashirikishwa? Sasa sikiliza. Huyo Zai kwanza yuko hapo?
Ndio nipo naye hapa.
Hebu mpe simu.
Shika ongea naye.
Halo baba.
Halo. Sasa nasema hivi, fanya anavyokuelekeza kaka yako. Hayo mengine mimi kutoka kwako sitaki hata kusikia.
Sawa, nimekuelewa. Sawa. Shika simu.
Umeelewa sababu yako alichokwambia eh? Sasa baba ndo atakayemuelewa. Mimi si unielewi. Baba ndo atakayemuelewa.
Sawa kaka, nimekuelewa. Lakini naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba unisaidie huyu kaka aweze kukaa hapa. Sawa, najua nimeshaongea na baba na baba kanielekeza kila kitu kwamba hamtaki. Ila hapa mimi nakuomba wewe kama wewe. Naomba unisaidie ili huyu abaki hapa. Maana ajali hii aliyoipata imemsababisha matatizo kichwani na daktari ameniambia hawezi kukaa peke yake. Anatakiwa uangalizi kwa sababu anakuwa muda anapoteza kumbukumbu, muda kumbukumbu zinarudi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie abaki tu hapa ili atakapokuwa sawa ataondoka. Na daktari ameniambia haitochukua muda mrefu. Kwa hiyo naomba tu akae hizo siku chache kakaangu.
Sasa sawa Zai, sawa mdogo wangu, sawa. Kama unavyosema wewe nifichie siri kwamba baba asijue kwa sababu baba ameshakwambia pale umtoe. Sasa mimi naweza nikakaa na hiyo siri sawa. Alafu sasa je, yule jamaa amekuja amepata kumbukumbu. Eh? Akakuuliza kuhusu yule dada yake. Wewe unafikiri utakuwa na la kumjibu? Si utakuwa umejiingiza katika matatizo ndugu yangu. Aisee, katika hilo Zai nimenao. Yaani kabisa sitaki kuingia katika zahama kama hiyo. Zai.
Kwa hiyo sasa kaka, tunafanyaje?
Wewe hujui cha kufanya? Hujui cha kufanya Zai? Mrudishe kwao. Si ana kwao yule. Mrudishe kwao.
Shoga yangu vipi, kulikoni?
Kwani hali yangu huijui au uone?
Wewe nawe weza kwa uwanjani wanaingiaga na viatu, wewe umeenda pekupeku, muone sasa mbigili zimekuchoma. Ah, shoga yangu kauguze hilo donda.
Sawa, acha mimi niende nikaguze donda langu kwa mama. Maana hata sasa nafanyaje hapa mjini?
Sasa kijijini unaenda huko ndo kuna nini sasa?
Ona matatizo yangu tu. Ya kwako uyaoni.
Yapi?
Unafanya siri. Hakuna siri ya mtu mmoja na watu wawili ndugu yangu.
Siri gani? Siri gani?
Hayo maradhi nilikuwa nayo siyajui.
Alokuambia ni nani? Maanake mimi sina hata ugonjwa wa aina yoyote. Alokuambia nani kama mimi na ugonjwa?
Acha kufanya siri. Mimi zangu mkoani, wewe baki na jiji lako, mimi lishanishinda. Nikipata muda nitarudi. Kwa heri.
Kumbe upo huku.
Unajua nilikuwa najaribu kuwapa chakula wa kuku, unajua tena.
Vipi za hapa nyumbani?
Safi, vipi? Kwema utokako?
Nyumbani kwema, lakini sio sana.
Kuna tatizo gani?
Kuna ndugu yangu upande wa kwa mamangu amepata matatizo. Na kama unavyojua pale nyumbani naishi mimi na kakaangu. Na kakaangu unaijua tabia yake. Yule kakaangu mimi tumechangia baba tu, kila mtu ana mama yake. Kwa yani matatizo ya kwangu ya kwangu mimi na ya kwake ya kwake mwenyewe.
Sasa ni kwa nini anakuwa hivyo wakati nyinyi ni ndugu? Mbona anakuwa na roho ya kibinafsi sana?
Mimi nashindwa hata kuelewa kwa nini ndugu yangu anakuwa na roho mbaya kama vile.
Lakini kwa nini kakako anafanya hivyo? Hatambui kama nyinyi ni ndugu, mnapaswa kusaidiana.
Yaani mimi nashindwa hata kumuelewa. Naomba unisaidie rafiki yangu kwa hili.
Sawa, nitakusaidia, lakini ni matatizo gani amepata ndugu yako?
Huyo ndugu yangu amepata ajali. Na huko alipokuwa anakaa, yani imeshindikana tena kukaa. Ilibidi aje nyumbani kwetu. Na kama unavyomjua kakaangu ana roho mbaya. Amekataa kabisa kumsaidia. Kwa ndio maana nimekuja hapa, nilikuwa naomba unisaidie. Ukae naye hata kwa siku mbili tatu tu, alafu nitakuja kumchukua. Hapo kwenye matatizo naomba umvumilie. Kwa sababu daktari amesema ajali aliyoipata imemsababishia matatizo kichwani. Kwa hiyo kuna muda anaweza akapoteza kumbukumbu, muda mwingine kumbukumbu zake zinarudi. Kwa hiyo nilikuwa naomba umvumilie kwa hilo.
Sasa kama ameweza kupoteza kumbukumbu, ina maana hawezi kuleta madhara yote hapa nyumbani?
Hapana, haleti madhara yoyote. Ila tu anakuwa haelewi, yani anaona kama unamchanganya. Kwa hiyo ukiwa naye labda ukimuuliza kitu ukaona anakujibu ovyo, wewe muache tu, usimuulize chochote.
Basi sawa ndugu yangu, hilo halina tatizo. Kwa sababu ni ndugu yangu na ni rafiki yangu wa karibu sana, mimi nitakusaidia.
Nashukuru sana Kevin.
Lakini Zai, hamna chochote kitu.
Usijali kuhusu hilo, wewe nisaidie kwanza.
Sawa, haina shida. Hilo limeisha.
Haya, poa, bye.
Poa.
Hivi ni nani anayenisambazia hizi taarifa kwamba mimi nimeathirika? Na anataka nini kutoka kwangu? Kweli binadamu ni wabaya duniani. Kwa nini mtu anashindwa kukaa na kitu rohoni mpaka aanze kukisema mbele za watu? E Mungu, naomba unisaidie. Nishachoka kuishi hivi, kuteseka. Natamani kujiua, lakini nahisi kama vile nitafanya makosa makubwa kujiua. Ni bora kama vile nianze kuwagaia na watu wengine tu ugonjwa, ili mradi tuwe wengi, nisiwe peke yangu. Maana nikiwa peke yangu nitazidi kuumia kwenye moyo wangu. Sasa basi, naanza na mmoja baada ya mwingine.
Kuomba na leo, e Mungu wangu, mimi yule yule mtoto mama mjane, nikuomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu, ulisema niombe nitawajibu,
Odi. Odi.
Karibu.
nijibu na mimi basi,
Asante.
Zai, karibuni.
au niko kando ya foleni za Mungu haipiti yani, Mola
Asante.
Pole ndugu yangu, pole.
sikumbi kalina wala sikumbi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah. Mi sikumbi madolali wala sikumbi mamilioni, mina kuomba vichenji, mkono weze kwenda kwa kinywa, kibali kinyumba. Tasema asante Baba, tasema asante Mungu, tasema asante, asante. Ukinipa pesa magali, tasema asante Baba, tasema asante, asante, tasema asante, asante. Hatulali tunajificha, mvua ikinyesha tunaamka, hapa kuchila pamesha kucha, inauma sana. Uhakika wa kula hatuna, kila siku unga unga mwana, mama naomba.
Kila kitu kipo sawa na nishazungumza na mizimu. Hakikisha unaeleza shida zako zote. Sijui tumeelewana?
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa.
Kumbatia huo mti.
Yaani?
Kumbatia huo mti. Inabidi unielewe na pia uwe makini. Hakikisha unaeleza shida zako huo mti ukiwa umekumbatia hivyo hivyo.
Ah, sawa. Unajua nini mtaalamu? Mimi mara kwanza ndo nimeleta mapepe. Kwa sababu nimekuja hapa nikakuelezea shida yangu, ukanipa masharti, nikaenda huko nikayafanya, dakika za mwisho nimerudi hapa nikaanza kukupa wewe lawama. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unisamehe sana kwa hilo.
Wewe nimekwambia eleza shida zako, nenda kwenye pointi. Sihitaji uzungumzie mambo ya nyuma yaliyopita. Sijui tumeelewana?
Sawa. Sasa mtaalamu, kwa hiyo hapa nianze na neno mizimu au?
Ongea shida yako, ongea shida zako.
Baridi, twende tuone hapo. Mizimu, mimi nimekuja hapa nina shida yangu moja tu. Kuna mwanamke nampenda sana. Na huyo mwanamke anaitwa Zainabu. Lakini kuna mchizi ambaye mimi simuelewi, anaonekana kama anataka kuingilia penzi langu, yani hapa katikati kama anataka kuniharibia. Kwa hiyo ninachokiona mimi hapa, Zai anampenda sana yule jamaa. Kwa nilichokuwa nakitaka mimi yule jamaa nimpoteze. Sema hata sio kumpoteza, yani kama vipi yule jamaa nimpe hata uchizi yani. Au hata anaokota makopo barabarani humo, hata akili hazisomeki. Ili mradi Zai akikutana naye njiani akimwona yupo katika hali ile, mimi najua atakuwa amfagilii tena yani. Atakuwa yani atakuwa amfagilii tena. Kwa hiyo mimi nikienda pale, siku nikienda pangu pale kwa Zai nikitia swaga zangu, mimi nakuwa waya tena hapo nyewe nakuwa nishatembea yani. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtaalamu hapo nyewe ndio imeisha, yani nimeshaeleza shida zangu hapo.
Sawa. Swala lako limeisha na mizimu umelipokea. Ila nadhani unanitambua vizuri. Kazi zangu huwa nafanya kwa masharti. Na nitakupa masharti haya mawili. Ila ndani ya masharti hayo mawili nachohitaji ufanye kitu hicho kimoja.
Samahani kwanza mtaalamu. Huu mti siwezi kuuachia ndugu yangu kidogo, maana kuna wadudu naona wanatamba tamba hapa.
Kwa sababu ushaongea na mizimu, unaweza ukaachia.
Sasa.
Ndani ya masharti haya mawili, nachotaka ni kitu hicho kimoja. Kwa uwe makini katika usikilizaji, ili mradi usiende tofauti na vile ambavyo mimi nahitaji. Sawa? Nahitaji nywele za huyo kijana. Kama itashindikana kupata nywele, nahitaji nyayo zake za miguu. Na hakikisha hivyo vitu unavipata kwa wakati. Sawa? Mbona unafikiria sana? Inawezekana au haiwezekani?
Yeah. Hilo sio kwamba haliwezekani. Yaani hilo tutie tiki tu moja kwa moja kwa sababu mwenyewe mtoto wa kiume, alafu nina jambo langu. Kwa lazima ni fight kama mtoto wa kiume. So umesema mchawi nywele zake au nyayo? Mimi nitaforce kimoja wapo alafu nitalanda nacho hapa chapo tu.
Sawa. Kazi zangu nazitambua.
Sasa sitaki kuongea sana. Hakikisha ukitoka hapa, toka moja kwa moja pasipo kuangalia nyuma.
Ah, sawa.
Aisha, mimi niseme asante kwanza kwa kuitikia wito wangu. Nimefurahi. Kingine, kiukweli nimekupenda na nahitaji kubadilisha maisha yako.
Kweli kabisa. Unataka kubadilisha maisha yangu?
Yeah, nahitaji kubadilisha maisha yako.
Unajua nyinyi wanaume ni waongo sana. Kwa sababu mimi na wewe tumekutana juzi. Umenipigia simu, unasema tu unataka kuongea na mimi nije nyumbani kwako. Nimekuja kwako kusikiliza tu maongezi yako. Hata nashangaa tu unaponiambia unataka kubadilisha maisha yangu. Kivipi?
Aisha, mimi naamini kweli sio wanaume ni waongo. Lakini mimi kutoka moyoni mwangu nimekuja kwako kiukweli ukweli. Na nahitaji kama una majukumu yoyote yale, wewe nitwishe. Mimi nitapambana kwa ajili yako kwa sababu nakupenda. Yaani hapa bora punda afe lakini mzigo ufike.
Sawa. Kama ni kweli.
Samahani, nikuombe kitu.
Niambie tu.
Unaweza kunipa ruhusa kukisi? Aisha bwana. Unakuwa kama wanafunzi wa darasa la 7. Wewe mtu mzima bwana. Naomba nikukisi mdomoni.
Mdomoni? Mdomoni sio hizi. Siku nyingine, sio kwa leo.
Nakuomba mama, kidogo tu. Nakupenda. Mimi naomba uniamini kwamba mimi sio muongo kama waliopitaga nyuma. Mimi ni mkweli. Na hutojutia kunipa hii nafasi. Karibu.
Asante.
Mbona umekaa mbali? Sogea basi kidogo.
Mbona nimekaa hapa karibu tu na wewe?
Au unaniogopa?
Wala hata sikuogopi. Nikuogope vipi sasa?
Usiniogope bwana. Mimi nishakuwa wako. Sogea basi kidogo.
Kidawa! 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 Kidawa!